Khalid Saidi, mkurugenzi taasisi Karume na sayansi ya elimu, amesema ni vyema wanafunzi kupatiwa elimu ya afya ya akili ili kuondoa tatizo la ufaulu. Hayo amezungumza wakati akizindua mradi wa utoaji wa elimu ya afya ya akili kwa wanafunzi wa vyuo vikuu pamoja na shule za Zanzibar. Hata hivyo, amesema wanasaikolojia ni muhimu sana katika jamii, kwani inapaswa kuwaunga mkono ili kuondokana na tatizo hilo.
Wanafunzi mashuleni wanasumbuliwa na changamoto mbalimbali za afya akili ambazo zinawafanya washindwe kufanya vizuri darasani. Sababu za changamoto hizi inaweza kuwa maisha, tabia za wanafunzi, maisha ya shuleni na nyinginezo, kama vilivyoelezwa kwenye ufafanuzi wa mradi na wataalamu wetu wa afya akili. Hivyo, kwa kuliona hilo, jumuiya hii ikaona ijipambanue kwa kubadilisha changamoto hiyo kuwa fursa kwa wao kuweza kufanya mradi ambao utaigusa jamii moja kwa moja ili kuleta matokeo chanya yanayotakiwa.
Naye Saadam Shabani, mratibu jukwaa la wanafunzi saikolojia Zanzibar, amesema wanafunzi 2500 kati ya hao wanafunzi 2020 wana changamoto ya afya ya akili ambao wamefikwa na elimu hiyo.
Sambamba na hilo, tuligundua kuwa moja ya kundi ambalo linaathiriwa sana sana na changamoto za afya ya akili katika jamii yetu ni wanafunzi, hususan wa sekondari, nikimaanisha kuanzia form 1 mpaka form 6, kwa matatizo kama wasiwasi, uoga, changamoto za kitabia zinazotokana na makuzi, sonona, kwa Kiswahili cha wenzetu wanaita depression, msongo wa mawazo, kujitenga, kushindwa kuzingatia darasani na mengine mengi sana. Changamoto hizi za afya ya akili zinazowakumba wanafunzi zinasababishwa na hali mbaya zikiwemo kisaikolojia, kibiolojia, lakini na nyinginezo. Wanafunzi hawa tulijiridhisha kuwa walikuwa wakikosa usaidizi wa kisaikolojia. Sambamba na hilo, walikuwa wana uhitaji wa dhati wa ushauri nasihi kutoka kwa wataalamu mbalimbali. Pengine walikuwa hawaupati, na wakiupata wanaupata ushauri nasaha.
Nao washiriki katika uzinduzi huo wamesema afya ya akili ni muhimu kwa kila mwananchi kuelewa ili kupunguza madhara ambayo yatasababisha athari kwa wananchi. Nikiripoti kutoka Idrisa Abdul Wakil.
Kwa ujumla, it means ya kwamba tukimsaidia mwanafunzi, tukimsaidia mwalimu ni nusu ya kusaidia nchi yetu nzima.
Kuhusiana magonjwa ya afya ya akili ili kufahamisha jamii inayotuzunguka na kuweza kufanya maamuzi ya kuchukua hatua ya zaidi tena inayofaa.
Another important aspect of psychology is to counsel the students in the school. As we said,
Ni mimi Asha Kasim wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.